Hello, karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media, na leo kama unavyoona hapa niko na ndugu zangu, tunataka tupige story. Ndugu yetu katoka alikokuwa kahamia kwenye muziki, so kakutana na producer and we have to talk about it. Zuwena Platnumz, mambo vipi?
Fresh mama.
You good?
I'm good.
Mbona unajiacha sana ndugu yangu?
Ah, unajua najiamini.
The boss mode. Aya.
Eh, najiamini.
Imekuwaje kwanza wewe umeanza muziki tena? Mbona mara ya kwanza ulikuwa unatambulika kama muigizaji, ndio maana ukawa unaingia kwenye uvixen na nini. Muziki tena imetokea wapi Zuwena?
Ah, unajua mziki ni ndoto yangu, nilikuwa napenda sana mziki, bado napenda sana kufanya mziki. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa kuna watu ambao wako nyuma yangu wananisupport, nikaona sio mbaya nifanye kitu ambacho nakipenda.
Oh, yeah.
Eh.
Ndugu yangu hapa ulikutana naye vipi? Kwa sababu nikiangalia wewe na producer wangu hapa, do, kama sio vitu ambavyo vinaendana kabisa.
Yeah, si kitu cha kawaida, unajua kukutana na producer mkubwa kama yeye. Hata mimi kwangu naona kama ni muujiza mkubwa sana kwangu. Maana
Unaikumbuka ile sign yake kwanza?
I awesome. Unyama, yaani nilikuwa na feel kile kitu ipo siku moja, lakini nilikuwa naona kama kwangu ni ndoto. Hivi itatokea na mimi nitafanya ngoma na mtu kama huyu. Afu nembo yake pale kasaini kile kitu pale chini. Itakuwa good sana, lakini kwangu nilikuwa kama ndoto, leo hii imetimia ile ndoto yangu. Kwa hiyo hata naye nipo naye, ananishika mkono, ananisupport, ananielekeza fanya hiki, acha hiki.
Oh, yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili
So hii ni management yako mpya?
yeah, ndio.
Oh yeah? You're awesome.
Yes, this is kama kawa, this is awesome, awesome NMS KK, are you awesome?
Inakuwaje bro? Awesome imekuwaje tena kwa Zuwena? Serious. Tumetoka huko tulikotoka kwa Zuwena, yani how?
Kikubwa mi napenda kusupport tu watu. Nimeona talent ya Zuwena.
Uliona wenye kuimba?
No, unajua tunakutana kwenye shughuli nyingi nyingi, unajua, so huko tulikokutana kwenye masuala yetu ya kazi, so alikuja akanieleza kwamba anatamani aimbe, so nikampa nafasi ya kumsikiliza.
Aimbi huyu.
Nikakuta kweli hiyo talent anayo, so ndio maana tuko hapa.
So mlikubaliana kwamba msanii na producer wake mtaenda na bridge kwenye nywele.
Ah, no, unajua vibe tu, nyamwezi fulani, nyama fulani wa kupoa, yes, tunazingatia, unajua.
So sasa hivi Awesome uko wapi?
Ah, this time mimi na studio yangu inaitwa NMS Nightmare Sound, yes. Yeah,
Ambayo inapatikana?
nitakuja kuiweka wazi soon kwa sababu bado ndo tunaiandaa ila iko mwishoni mwishoni.
Oh yeah.
So
Drama za unaziweza? Za Zuwena.
sasa sisi hapa hatujaleta drama, sisi tumeleta kazi na kuambia watu yeah, it's okay.
Sasa part of job.
So unanisaidia pia kujibu hiyo. Drama ni sehemu ya kazi yetu kama ulivyosema. So it's okay, tunaweza tutaziweza.
Okay.
Yeah.
Zuwena, nije kwako. Ni mtu ambaye umefanya kazi na mtu mkubwa sana kwenye Bongo Flava. Diamond Platnumz ni godfather wa Bongo Flava. Umefanya naye kazi. Wewe pia unaimba. Mara ya kwanza kabisa unavyowaza kuingia kwenye muziki, kwa nini ulimfuata huyu na si Diamond?
Ah, unajua kwangu mi ni kumfuata huyu ni producer. Diamond pia ni msanii, ni kaka
Ambaye ana studio yake pia.
pia na studio yake. Sasa unajua vitu vingine mama, nadhani unashaelewa hadi umefurahi.
I don't know, just say it.
Si kitu rahisi unajua kuingia ingia mpaka naweza tena niombe maombi kama naomba maombi ya kazi, ila ingekuwa wakati mtu mwingine yupo naweza nikaongea naye simple afu nikafanya kitu. Mimi najua Diamond na yaani ananifuatilia anachofanya anafuatilia. Kila anachofanya anafuatilia sana na ananiambia hichi acha hiki fanya. Kwa hiyo napigaga simu.
Kwa muziki kakuruhusu.
Ya akaniruhusu nifanye.
Ile ngoma yako unaimbaje wewe?
Usiku.
Ile ngoma ya usiku ya.
Ya tunakesha na usiku. Mambo mengi unajua ni usiku sana eh.
Usiongee.
Acha.
Just sing.
Unataka niimbe? Oh my God. Sasa nataka niimbe hapa, siko kwenye mood ya kuimba.
Zuwena wewe hujui kuimba basi. Oh, msanii unachagua sehemu ya kuimbia.
Hamna, yani unajua kichwa kina vitu vingi ila hiyo usiku.
Ila haimaanishi upendi kuimba.
Haimaanishi sipendi kuimba. Unajua sikuko hivyo lakini labda kidogo tu sema kitu niwapige na kitu. Ambia tunakesha na usiku. Aha, mambo mengi ni usiku. Pisikali ni usiku. Eti kudanga ni usiku. Ten, ten, ten. Dula kadu. Nipe kitu nipandishe vaibu. Hapo isha hivyo.
Valu. Na. Mimi naijua hiyo ngoma. So naijua kidogo kidogo. Zuwena, uko tayari kufanya show business? Nikisema show business ni hizi dramas za kwenye muziki. Kwa mfano hiyo chain, kwanza kama ngoja nione kama uko tayari au haupo tayari. Hiyo chain umenunua shilingi ngapi?
1 million.
See? You ready?
Yeah.
Miwani?
Miwani ni 300,000 tu unajua, sio bei.
Hii miwani siku moja ulisema milioni, leo imekuwa 300,000.
Sio hii, kuna ile mingine niliagiza toka UK, niliagiza. Sasa hii nilitoa tu hapo nilinunua. Ni bei rahisi sana. Sasa mtu anaweza kaona labda vitu vya gharama, lakini ni bei rahisi.
Yeah. Na hizo bracelet?
Hizi nilipewa zawadi na mpenzi wangu huyu mmoja hivi.
Ambulance.
Tufanye hivyo yani.
Ndio huyo alokupatia.
Ya, nilipewa zawadi. Ya.
So wewe ukitaka uvae upendeze, yani utoke, unatumia shilingi ngapi? Yaani hapo ukitumia hiyo pesa haijalishi muonekano wako, wewe unahisi umependeza.
Mi sinaga gharama sana, mjua kwa tunajua kwa Uswahilini tu. Mi kitu cha milioni 1 tunavaa sasa natoka vizuri kabisa 1 million.
Kwa hiyo hicho ndo cha gharama ndogo.
Yaani natoka vizuri, ndogo sana hiyo.
Okay.
Nikiingia chimbo langu moja hivi nikitoka hapo. Na mambo.
Yaani milioni 1 unatafuta chimbo la kupata. I say wewe.
Machimbo fulani hivi hapo ya kijanja sana, ukitoka hapo na kodi zako za kueleweka. Ya hivyo yani sio gharama.
So you're dating him, right?
No.
Now? Why? Na kati wewe nakuonaga kila ukikutana na wanaume utasikia nimekupenda wewe, nimekupenda. Hujampenda Awesome?
He awesome, namfikiria. Bado. Huenda ikatokea, huenda ikatokea, so unajua haiwezi kuwa tu ghafla so.
Unafikiria nini?
Ila ni producer wangu ambaye ananisimamia vizuri sana sana. Ni mtu ambaye anajua mziki sana, nadhani unaelewa.
Oh yeah.
Watu wengi washakuwa wakubwa, wanapitia hapa. Kwa hichi kichwa kina vitu vikubwa sana vingi.
Oh yeah?
Kwa lazima utumie akili kuwa na watu wenye akili.
Awesome, unahisi Zuwena na tatizo gani kwenye muziki wake since umeshafanya kazi na wasanii wengi na msanii wako mpya ndo huyo unamleta sokoni?
Kila kazi inakuwa na challenges zake, but na kila msanii anakuwa na tatizo lake na nini, lakini za kawaida, yani Zuwena challenges zake ni za kawaida tu ambazo zina hata msanii mwingine anaweza kawa nazo. Lazima muelekezane kwenye kazi. So ni za kawaida na zinaelekezeka, mtu yeyote anaweza kufanya naye kazi. So she's good, yeah.
Zuwena, leo hii anatoka Harmonize anataka kufanya kazi na wewe, upo tayari?
Yes, niko tayari.
Nini kimebadilika? Mara ya kwanza ulisema mtu yeyote ambaye hana uhusiano mzuri na Diamond, wewe haupo naye vizuri pia. Nini kimebadilika sasa hivi?
Huenda labda nilikosea kutamka, ila nilichomaanisha mtu ambaye anamtukana Diamond au anamwongelea vibaya Diamond, huyo mimi hatakuwa rafiki kwangu. Kwa hiyo sitaweza kufanya naye kazi. Lakini mimi kwa Harmonize na Diamond sijashuhudia ugomvi wao aina yoyote, kama walitukanana nini. Mara nikikuta wanagombana wanatukanana, hiyo ni sawa, ningeona hapa sio. Lakini mimi pia ni msanii kama wasanii wengine wote waliopita kwa Diamond.
Unajiweka kwenye wasanii wa kuimba?
Yeah.
Unaenda hivyo?
Wow, mi hatari mama.
Okay. Okay.
Yaani tu watu wakae kwa kutulia kwanza, afu wasubiri nini kinakuja kutoka kwangu. Kwa kwao.
Ushawahi kufanya mazungumzo yoyote na Harmonize?
Hapana, sijawahi kufanya mazungumzo naye yoyote, ila na kazi zake nazielewa sana, ni mtu ambaye anajua nini anafanya, namkubali pia sana.
Niliona mlikutana na Sophie mkazinguana sana, Sophie ameloa. Wewe unamwakilisha Diamond, Sophie anamwakilisha Harmonize.
Yeah.
Kaugomvi fulani very fun. Yaani kwamba wewe dogo una hela, una nini?
Yeah.
Anakwambia wewe jigo.
Yeah, aliongea hivyo Sophie, ni Sophie sawa ni mdogo wangu. Sophie unajua kabila yetu ni moja, ya kwetu sehemu moja.
Kela?
Kyela eh.
Okay.
Sophie naye kwa Kyela, mimi kwetu Kyela. Kwa hiyo sasa yule pale kaambia mdogo wangu, wewe ushapotea. Kapotea. Mimi hata nakupeka tena hapa tunamwongea hapa kwa bahati mbaya nampeleka tena mjini.
By the way, nataka nikuulize ni kweli kapotea au ni katika kujidefend wewe kwamba usionekane mnyonge?
Hiyo ni kweli bwana. Wewe unamuona yuko wapi sasa?
Yupo bana, hujamfollow?
Yupo tu lakini anafanya kitu gani? Nimfollow mimi nianze kupata bando langu kumfollow Sophie kweli?
Kwani mbona kama mliyamaliza? Yaani kaugomvi kalitokea afu mkayamaliza.
Nikwambia yule hatuna ugomvi naye, yule mshikaji wangu sana sana Sophie. Rafiki yangu sana, hatuna ugomvi naye. Ila ile tu kwa tu unajua unakutana sehemu kwenye party kama vile pale, sio ikatokea kama ile interview tukafanya naye. Ila Sophie ni rafiki yangu sana. Ila namuombea Mungu yaani amuinue afanye kazi zingine, aonekane nini.
Yeah.
Ila mimi napambana mwenyewe, sitegemei mpaka niitwe, njoo shoot video sio nini. Napambana tu mwenyewe nafanya mimi vitu vyangu.
Kwa sababu sasa hivi umeanza kuimba ndo unaanza kusema hutaki hizo simu tena.
Simu zile unajua zinaweza zikaja simu, lakini unajua unapoitwa kwenye kazi za watu sio kama kwako.
Oh yeah.
Inakuwa tofauti. Ukafika location ukakaa tokea umefika labda saa 2 labda asubuhi, ukakaa hadi saa 6 usiku hujashuti. Unajua kushuti labda saa 7 mnaanza kushuti hadi saa asubuhi. Na unaondoka pale na hela ambayo haieleweki. Kwa hiyo mambo yale yanakuwa ukifikiria sana yanakuwa yanachosha yani.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa nini mimi nisifanye kitu fulani? Wakati Diamond ameniinua sana kutoka hapa chini afu bado nikae kama mzigo, nitakuwa sina akili.
So ukimsikia Sophie leo na yeye anaanza kuimba, utamkaribisha au utamwambia nini?
Da, nitamkaribisha unyama, mimi nitampa machimbo yote ma studio yote. Ya.
Unaamini Sophie anajua kuimba?
Anaweza, mimi mtu ambaye kama anajua kuongea anaweza kaimba.
Subiri. Mimi najua kuimba, kwa hiyo unaamini hivyo?
Wewe, wewe unajua kuimba. Afu unafanana na msanii mmoja hivi wa Nigeria nani kibonge fulani hivi. Na yupo mmoja hivi unaimba.
That's weird one. Tuishie hapo. Najua unakoenda, ishie hapo hapo.
Basi imetosha. Yule umemjua lakini sasa unajua kuimba, mimi hata sijui kuimba.
Mimi sijui kuimba. Tena. Mara ya kwanza Baba Levo alikwambia ungemwahi Diamond umpe penzi ili umteke vizuri. Unajutia kwa sababu hukumpatia penzi?
Ah, no, sijuti kwa kuwa mimi nilienda.
Mbona sasa unasema da?
Yaani hamna bwana. Diamond no, hapana, na ninamheshimu tu kama brother, mtu ambaye amenisupport, ila alipenda ninachokifanya. Sasa tena kumpa kapenzi pale. Lakini ingekuwa unyama eh.
Sana.
Ingekuwa unyama lakini sasa da. Aliniambia kweli lakini nikaona sio mbaya basi acha tuipite.
Unaweza ukampatia kama ukiamua kuvalia njuga.
Ah, no, samna.
Unamuogopa Zuchu?
Hapana, kwani Zuchu ni mpenzi wake?
Ujue.
Ah, mimi hata sijui.
Wewe una wivu wewe.
Kumbe ni mpenzi wake.
Mpenzi wake ndio.
Nimejua msanii wake tu.
Vyote 2 in 1 inaitwa hiyo.
Ah, basi itakuwa unyama sana. Lakini Diamond hawezi kuwa na mtu mmoja, ni mwanaume afu ni Muislamu.
Sasa sio watu ambao hawajawaoa, inabidi aoe.
Ya, sema hivyo tuachana na havina muhimu sana, lakini ikitokea da, mimi nitakuwa na wivu sana bwana.
Wivu umegusika hapo. Osam, unatamani kuwasajili watu kama ZUWENA, tujue kabisa umetuletea watu wa aina gani kwenye game, au msanii yeyote milango iko wazi kwako?
Msanii yoyote tu mradi awe na talent. Mi napenda sana kitu kipya. Yaani kitu cha tofauti, kitu unique. So kila siku nasikiza kitu kile kile tu. So napenda vibe ya ZUWENA. Yaani ana sound nyingine tofauti sana. Hata hiyo ngoma ambayo
We, hivi ni ZUWENA huyu tunayemzungumzia ile ngoma ile?
yes.
Wewe unaipenda ile?
Yeah, ni ngoma kali lakini mi nazungumzia project ambazo nimeanza kufanya naye mimi.
We baba we. We baba we.
Listen to me, nazungumzia project ambazo nimeanza kufanya naye mimi. Yes, so ni project kali na ni serious project.
We mtu gani ambaye unamwambia ukweli? Yaani mtu gani kwenye maisha yako ndio unamwambia ukweli kwamba this is not, this is yes.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, imradi tu ukipambana, bidii, nidhamu na kila kitu, si ndio? So mi naamini katika anachokifanya. So mi mtu yoyote namwambia ukweli.
So ile ngoma ni kali. Sasa hivi tumeingia Grammy as Bongo Flava. Do you think we can go with Zuwena's song?
Yes, we can.
Be real.
Yes, we can. Kwa ngoma ambazo mi nazijua na ambazo nimefanya naye.
Hii tunayojua sisi. Unazozijua wewe achana nazo.
Aha, sasa kila kitu kina mwanzo. Umeona eh? So tusimjudge sana hapo alipoanzia. Tunataka tumpe support.
Mwambie kila kitu kina mwanzo.
Man, this man right here.
Lakini amefanya vizuri, hakuwa hajajitahidi. Nikuulize hata na wewe. Sema amejitahidi jamani.
Sasa mimi najua, mimi kazi yangu kuuliza maswali tena.
Okay, fine. Ni project nzuri, nimeiona, nimependa, ameonyesha, amejitahidi. Unajua uthubutu ndo kila kitu. So hawezi tena kufanya kama hicho alichokifanya, simaanishi kwamba ni kibaya, no.
I understand unaposema amejitahidi kwa sababu hata Godfather kwenye producers kwa upande wenu nyie, namzungumzia P-Funk Majani, alimchukua Harmorapa, which is kila mtu alicheka, lakini yeye akasema na rap katuni, si ndio?
Yeah. Yes.
So ZUWENA na nini?
Yeah, you have a point. Ana talent kubwa sana. Not cartoon.
Kuzidi hizo za huyo mtu mfupi.
Mtu mfupi Harmorapa.
Huyo kuzidi, mimi tofauti naye.
Oh yeah?
Tofauti.
Umekuwa kwa kipindi kifupi sana kwenye mzunguko huu wa trend niseme, baada ya kufanya kazi na Diamond, lakini pia umekuwa na wapenzi zaidi ya wawili kipindi hicho tu kifupi. Nini unazingatia wewe kupata mpenzi mpya ZUWENA?
Kupata mpenzi mpya. Na hilo jambo ambalo liko yani unajua vitu vya nyuma ya pazia sana kuvijaji. Ila soon tu nitazingatia, mtaviona hapo mbele.
Oh yeah.
Ila kwa sasa mpenzi wangu mimi siwezi kumtangaza.
Si yule unayeshinda unampost.
Nimesema tu hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo viko nyuma, ila sitaki kuongelea sana, ila sio nini nazingatia kama mbona ni mpenzi zaidi ya wawili.
Okay.
Ila ni mtu ambaye niko na mtu mmoja tu huyo ambaye yupo, sina zaidi ya hapo.
Au anakulipa kwa ajili ya kufanya kiki?
No, hamna, no kiki.
No, kama hiyo ni biashara unayofanya, you can link up with people out there.
No. No, no, sio biashara.
No. Nasema biashara kwa maana ya unanilipa pesa, tunatangaza tu kama tuko kwenye mahusiano. Diva aliwahi kuweka wazi kwamba zamani wasanii walikuwa wanamlipa waseme wana date naye, lakini hajawahi kudate nao.
Ikitokea hivyo utakuja kuelezekeka baadaye, lakini hiyo kitu hamna.
Umekuwa sana kiakili. Tumzungumzie Lukamba. Wewe na Lukamba sasa hivi mkoje?
Lukamba ni mshikaji wangu sana.
Aya.
Yeah.
So Mwarabu wako tena.
No, zile ilikuwa unajua kama mnafanya, ilikuwa kazi yake anataka atoe video yake.
Okay.
Kwa alishaachia kazi yake, kwa aliniita pale, aliniita tufanye challenge ya kazi yake. Kwa nimefanya naye Lukamba rafiki yangu sana.
Alikulipa?
Ya mshikaji wangu yule, hamna.
Kwa mlifanya kishikaji.
Ya kishikaji tu, tunajua mnaweza kusapotiana kwa vitu, baba mimi sina kitu, wala kama sielewi nini hapo nini anakutumia hata mpunga nini hivyo, tunaishi hivyo kirafiki sana.
Sasa hivi wewe ni msanii, I'm afraid to say that natakiwa nikuulize challenge za game ya Bongo Flava. Am I right kukuuliza hivyo?
Ya ni sawa, ila game ya Bongo Flava. So mi naona muziki wa Bongo Flava uko poa sana. Ila inatakiwa ukaze sana pia. Hamna kitu ambacho ni rahisi. Ila mimi nilipenda Bongo Flava. Unajua kuna wanaimba gospel na Bongo Flava. Watu wanaimba Bongo Flava ni watu ambao wana ushirikiano sana. Wanasapotiana sana.
Okay.
Ya kuliko hata hizi nyimbo za Injili. Mimi ni Mkristo.
Good for you.
Ya mzuri sana, lakini nimependa sana Bongo Flava wanaofanya, wanajua kusapotiana. Pia kuna mambo magumu sana yapo. Kunatakiwa kuvumilia kwenye muziki. Sio kila mtu anaona ni rahisi tu. Naomba support nisaidie sio nini. Sio kitu rahisi kufika hapo nilipofika, sio rahisi.
Ushakutana na comment mbovu sana baada ya kutoa ngoma yako? Yaani ukasema, man, hizi comment gani tena?
Yeah.
Mimi msanii jamani, nipokee.
Nyingi sana.
Comment gani hiyo iliyokuumiza?
Yaani tena sasa. Kwa nini umekuja kwenye muziki? Si ungetulia huko kwenye video vixen?
Sasa hiyo ngumu, wewe naye hujawahi semwa wewe?
Unaimba, unaimbaje? Unaimba kitu gani? Yaani mambo mengi, hamna ile.
Hayo ya kawaida, niambie ile ngumu. Yaani mimi nataka ngumu, hiyo kawaida na Zuena.
Mimi kwangu.
Kwa hiyo hiyo kwako ndo ngumu.
Sasa nakupigia simu sasa ni mtu, yaani kama unaona mshikaji. Wewe kuimba utaimba wewe, unaimba kitu gani sasa? Si utulie huko. Sasa mimi kwangu naona kama ananisanifu hivi. Sasa mimi tena nitaka nifanye ngoma ile niache ile. Lakini sasa wakanipa hasira, akasema nimtafuta sikia, ai awesome. Patikana wapi huyu mwamba? Alafu nasikia kwenye ngoma zile za wasanii wale wakubwa wakubwa washatoka hao wakubwa. Ila nashukuru Mungu nikampata sasa nataka nifanye vitu sasa ili watu wanasema siwezi, waone nafanya kitu gani cha maana. Ila nashukuru Mungu kutana na watu wengi wananisupport pia kutokana na kutana na mshikaji hapa Awesome. Kwa hiyo watu wao wanasema siwezi. Sasa nataka nionyeshe kama naweza kwa uwezo wa Mungu na mimi nitafika ninapotaka kufika.
By the way, hii sijui kama nakurudisha nyuma sana, ila tangu itokee sijawahi kukutana na wewe. Meneja wako Travis wa zamani, achana na huyu mpya. Alilalamika kwamba ulimbadilikia, simu zake ukawa upokei. Vitu vingi aliongea. Fame ni kama ilikulevya hivi. Hiyo ilitokeaje? Ilikuwaje Zuena?
No, mimi sikumbadilikia, ila labda tu sijai kukiongelea hicho kitu, nilikuwa sipendi kuongelea kumpa mtu kitu kumpeleka mjini. Ili nimpeleke mtu mjini bila sababu za msingi. Ila saizi ni mshikaji wangu sana.
Makasiriko sasa. Okay.
Ni mshikaji wangu. Ila unajua ilikuwa hivi, mimi nilikuwa siku tunaongea ongea naye bwana kuna interview si wapi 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 nini? Tunaenda tufanye interview tunarudi. Sometimes watu wa interview walikuwa wanatoa hela. Sina shilingi ngapi?
Hey, I remember last day tumekutafuta ukasema we have to pay.
Sasa nilikuwa sio mimi sasa, acha niwachane sasa ukweli sasa. Mimi sijaomba mtu wa interview hela, hata leo umenipigia simu asubuhi. Nikwambia nitumie nauli.
No.
Sijakwambia hata nauli nitumie. Sasa ndio ujue mimi sijai kuomba mtu yoyote wa interview hela. Nipatie hela nifanye interview. Kwa yeye ndio kwa akipiga simu hadi anaenda ma DM huku kina Ramata, anaomba omba kazi. Mimi nitoka kwa Diamond sasa na nyota ile ambayo imewaka moja kwa moja. Sasa ananiombea kazi kwa Lamata, siu nini, msaidieni.
Kwani wewe hutaki kazi?
Sasa msaidieni, yani anaomba sema anaomba saa nyingine kazi kwa watu. Lakini kile kitu mwisho wa siku kuja kuona zile message kwangu zilikuwa mara alikuwa asimamia account yangu anasimamia yeye. Sasa utakuta sometime kile kitu kinaniharibia mimi.
He told me that.
Unaona? Kama ma interview haya. Kuna sehemu nyingine ile aliombaga wataka interview na mimi akamwambia mnataka pesa. Mna bei gani? Akatajia hela kubwa mpaka leo mimi watu wakawa wamenichukia. Kumbe sio mimi. Kwa Kwa hiyo vitu vingi alifanya, lakini mimi nikaona tu ni mtu ambaye ni mshikaji, nitasapotiana. Hasa kwa siku ambayo mimi sikuwa poa, nienda kutembea kwa mtu ambaye tu ni rafiki yake, yeye nilikuwa na mdada alituita bana, njoo kuna kazi nataka tufanye, nilikuwa nimeenda, nikamwambia naenda sehemu fulani. Ah, poa basi nenda. Ikafika kesho yake sikuongea naye kwenye simu. Kwa nilipokuwa sijampigia simu siku moja. Siku ya pili akaona, "Ah, huyu vipi?" Mara shangaa tu yuko kwa waandishi wa habari. Sasa sija mimi kaenda mwenyewe kwenda kufanya interview kwa nataka ninunulie gari, sijui afanye nini.
Umeanza kwenda mwenyewe? Yeah, aliniambia hiyo pia.
Ila mimi yeye ndo alienda kule bila hata kunipigia simu. So mbona leo upo kimya, siku mbili hujanipigia simu na tatizo gani? Kwa hiyo akaona kama mimi nimefanya nini?
Umempoteza.
Nimemkataa, nimempotezea, lakini mimi siwezi kumpotezea mtu ambaye amenisupport. Siwezi. Ila mwenyewe ndo alijitoa yeye mwenyewe kwangu.
Okay.
Ya, kwa kuwa namba interview watu wanaomba tafuta hela sijui nini hivyo, lakini mimi Travis ni mshikaji wangu sana mpaka kesho. Ya, unajua kuna mambo tu mnakoseana kibinadamu inatokea vile.
So sasa hivi mko sawa.
Ya, tuko sawa sana.
Zuwena, sasa hivi ushakuwa msanii official. Kuna watu kama kina Gigy Money. Actually Gigy Money ni kama ndo alianza kuwa vixen alafu akahamia kwenye muziki. Kuna watu akina Amber Lulu, akina Official Nai, wote wametoka huko wakahamia huko. Bad luck ni kwamba wote waliambiwa maneno mabaya wakati wanaanza muziki, lakini Amber Lulu ni msanii mzuri sana as you can see. Gigy Money pia sasa hivi kashajipata, unaona? Ukiwaona watu kama hao ambao wanafanya kitu kama cha kwako, walianza kwa kubezwa, sasa hivi wako pale walipo. Unapata picha gani wewe na muziki wako?
Ya, inanipa ujasiri sana nikiona kama Gigy Money, Amber Lulu walitoka kama nilivyotoka mimi na mpaka wamefika hapo walipofikia leo. Kwa hiyo ile inanipa nguvu sana mimi ya kufanya kitu changu kwa kufanya kwa ujasiri. Kwa maana mtu akiongea unaona kama anapiga mikelele yani. Kwa hata siwasikilizi. Kama mimi ndugu zangu wananisupport, wajue nini nafanya. Sasa wewe hata sio ndugu ukiniambia hivyo afu katika 100 ni unakuwa watu wawili mnanisaidia kitu gani?
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kuwa naomba Mungu bado na Mungu ananilinda, so niko na watu ambao wananisupport. Kwa hiyo naamini nitafika ninapotaka kufika. Ila nawapa hongera sana kina Gigy Money wote waliotangulia. Mungu azidi kuwalinda. Wanafanya kitu kizuri sana, so nakubali ninachokifanya.
Nani unamkubali zaidi kati yao watatu? Nimekutajia watatu. Unayemkubali zaidi since wao wameanzia huko kama wewe Vixen, sasa hivi wanaimba.
Gigi.
Gigi.
Yeah.
Why Gigi?
Ah, basi nakubali, anajiamini sana Gigi, mtu ambaye anajiamini kama mimi ninavyojiamini.
Haya.
Yeah.
Wape tambo. Wewe mwanamuziki sasa hivi wamekukataa mwanzoni, kama wanakukataa hivi au wanakuchukulia kama unafanya ukatuni.
Yeah.
Waambie sasa hivi watu wanakutazama, wanakusikiliza. Nini unacha kuambia kuhusiana na muziki wako, maisha yako mwenyewe and everything?
Yeah, mimi nachowaambia wanaonifuatilia kwa mimi nawapenda sana, so wasubiri kitu kizuri kutoka kwangu na mimi ndio watanisupport pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu awalinde ili waone nini nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Before nimalizane na wewe, acha nimalizane na Awesome, au vipi? Awesome, chochote watu wamekumiss, it's been a while though unafanya kazi zako na nini.
Yeah.
Wamekumiss chochote bana?
Ni kweli imekuwa muda mrefu lakini watu hawajasikia tu ile tag ya Ayo Awesome, ile nilistop kidogo kuitumia.
Okay.
Na sign inaitwa NMS. Imekuwa ikisikika kwenye kazi nyingi tu za kina
Hiyo inapitaje?
NMS, NMS Nightmare.
Yaani unahitaji hivyo tu kwa sababu ile si awesome.
Yes, imekaa cool sana, imekaa cool sana NMS, yani sound fulani hivi. So imesikika kwenye nyimbo nyingi nyingi tu za kina Chino, sijui kina Big Y, Salaam Aleikum Stars, zote ni kazi zangu.
Ah, zile ni zako kumbe?
Yeah, ni ngoma zangu.
Wow, hongera sana.
Yes. So nilibadilisha tu tag na nini. Maana that time nilikuwa niko kwa Nay na sasa after kutoka sikufanyaga interview, that why ikawa so nikasema nitakuja nitaongea, lakini
Hivi mlikosana? I'm just asking.
biashara tu, biashara hapa na pale, lakini tuko sawa na hata kazi zake nimekuwa nikimmalizia ya.
Ah, okay. But sasa hivi mko sawa. Eh, nimeona.
Ila kwa Zuu sasa kutaka kujua kwamba yuko serious na mimi naamini anachokifanya, hiyo ngoma ambayo tutatoa ni ameimba na mimi. So what kama mimi simuamini yeye, namuamini sana, ni ngoma kali.
I mean, what's wrong with that? Okay. Sasa siku hizi umekuwa kama Mnigeria fulani hivi, wanakwambia?
Ni kama tunashoot movie. Meneja? Mnyama. Mnyama? Una meneja wangu? Meneja.
So umesema huyu? Ah, huyu ni team ya management.
Producer.
Ah, okay.
Eh.
We good?
Tuko full package.
Tuanzie hapo.
Yeah.
So Zuwena, ikitokea sasa hivi Harmonize anataka kufanya kazi na wewe, upo tayari?
Yes, niko tayari.
Nini kimebadilika? Mara ya kwanza ulisema mtu yeyote ambaye hana uhusiano mzuri na Diamond, wewe haupo naye vizuri pia. Nini kimebadilika sasa hivi?
Huenda labda nilikosea kutamka, ila nilichomaanisha mtu ambaye anamtukana Diamond au anamwongelea vibaya Diamond, huyo mimi hatakuwa rafiki kwangu. Kwa hiyo sitaweza kufanya naye kazi. Lakini mimi kwa Harmonize na Diamond sijashuhudia ugomvi wao aina yoyote. Kama walitukanana nini. Mara nikikuta wanagombana wanatukanana, hiyo ni sawa, ningeona hapa sio. Lakini mimi pia ni msanii kama wasanii wengine wote waliopita kwa Diamond.
Unajiweka kwenye wasanii wa kuimba?
Yeah.
Unaenda hivyo?
Wow, mi hatari mama.
Okay. Okay.
Yaani tu watu wakae kwa kutulia kwanza, afu wasubiri nini kinakuja kutoka kwangu. Kwa
Ushawahi kufanya mazungumzo yoyote na Harmonize?
hapana, sijawahi kufanya mazungumzo naye yoyote, ila na kazi zake nazielewa sana, ni mtu ambaye anajua nini anafanya, namkubali pia sana.
Niliona mlikutana na Sophie mkazinguana sana, Sophie ameloa. Wewe unamwakilisha Diamond, Sophie anamwakilisha Harmonize.
Yeah.
Kaugomvi fulani very fun. Yaani kwamba wewe dogo una hela, una nini?
Yeah.
Anakwambia wewe jigo.
Yeah, aliongea hivyo Sophie ni Sophie sawa, ni mdogo wangu. Sophie unajua kabila yetu ni moja, ya kwetu sehemu moja.
Mnyakyusa, exactly. Kela?
Kyela eh.
Okay.
Sophie naye kwa Kyela, mimi kwetu Kyela. Kwa hiyo sasa yule pale kaambia mdogo wangu, wewe ushapotea. Kapotea. Mimi hata nakupeleka tena hapa tunamwongea hapa kwa bahati mbaya nampeleka tena mjini.
By the way, nataka nikuulize ni kweli kapotea au ni katika kujidefend wewe kwamba usionekane mnyonge?
Ah, hiyo ni kweli bwana. Wewe unamuona yuko wapi sasa?
Yupo bana, hujamfollow?
Yupo tu lakini anafanya kitu gani? Nimfollow mimi nianze kupata bando langu kumfollow Sophie kweli?
Kwani mbona kama mliyamaliza? Yaani kaugomvi kalitokea afu mkayamaliza.
Nakwambia yule hatuna ugomvi naye, yule mshikaji wangu sana sana Sophie. Rafiki yangu sana, hatuna ugomvi naye. Ila ile tu kwa tu unajua nakutana sehemu kwenye party kama vile pale, sio ikatokea kama ile interview tukafanya naye. Ila Sophie ni rafiki yangu sana. Ila namuombea Mungu yaani amuinue afanye kazi zingine, aonekane nini.
Yeah.
Ila mimi napambana mwenyewe, sitegemei mpaka niitwe, njoo shoot video sio nini. Napambana tu mwenyewe nafanya mimi vitu vyangu mwenyewe.
Kwa sababu sasa hivi umeanza kuimba ndo unaanza kusema hutaki hizo simu tena.
Simu zile unajua zinaweza zikaja simu, lakini unajua unapoitwa kwenye kazi za watu sio kama kwako.
Oh yeah.
Inakuwa tofauti. Ukafika location ukakaa tokea umefika labda saa 2 labda asubuhi, ukakaa hadi saa 6 usiku hujashuti. Unajua kushuti labda saa 7 mnaanza kushuti hadi saa asubuhi. Na unaondoka pale na hela ambayo haieleweki. Kwa hiyo mambo yale yanakuwa ukifikiria sana yanakuwa yanachosha yani.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa nini mimi nisifanye kitu fulani? Wakati Diamond ameniinua sana kutoka hapa chini afu bado nikae kama mzigo, nitakuwa sina akili.
So ukimsikia Sophie leo na yeye anaanza kuimba utamkaribisha au utamwambia nini?
Da, nitamkaribisha unyama, mimi nitampa machimbo yote ma studio yote. Ya.
Unaamini Sophie anajua kuimba?
Anaweza, mimi mtu ambaye kama anajua kuongea anaweza kaimba.
Subiri. Mimi najua kuimba, kwa hiyo unaamini hivyo?
Wewe, wewe unajua kuimba. Afu unafanana na msanii mmoja hivi wa Nigeria nani kibonge fulani hivi. Na yupo mmoja hivi unaimba.
That's weird one. Tuishie hapo, najua unakoenda, ishie hapo hapo.
Basi imetosha. Yule umemjua lakini sasa unajua kuimba, mimi hata sijui kuimba.
Mimi sijui kuimba. Tena. Mara ya kwanza Baba Levo alikwambia ungemwahi Diamond umpe penzi ili umteke vizuri. Unajutia kwa sababu hukumpatia penzi?
Ah, no, sijuti kwa kuwa mimi nilienda.
Mbona sasa unasema da?
Yaani hamna bwana. Diamond no, hapana, na ninamheshimu tu kama brother, mtu ambaye amenisupport, ila alipenda ninachokifanya. Sasa tena kumpa kapenzi pale. Lakini ingekuwa unyama eh.
Sana.
Ingekuwa unyama, lakini sasa da. Aliniambia kweli lakini nikaona sio mbaya, basi acha tuipite.
Unaweza ukampatia kama ukiamua kuvalia njuga.
Ah, no, samna.
Unamuogopa Zuchu?
Hapana, kwani Zuchu ni mpenzi wake?
Ujue.
Mimi hata sijui.
Wewe una wivu wewe.
Kumbe ni mpenzi wake.
Mpenzi wake ndio.
Nimejua msanii wake tu.
Vyote 2 in 1 inaitwa hiyo.
Ah, basi itakuwa unyama sana. Lakini Diamond hawezi kuwa na mtu mmoja, ni mwanaume afu ni Muislamu.
Sasa sio watu ambao hawajawaoa, inabidi aoe.
Ya, sema hivyo tuachana na havina muhimu sana, lakini ikitokea da, mimi nitakuwa na wivu sana bwana.
Wivu umegusika hapo. Osam, unatamani kuwasajili watu kama Zuwena, tujue kabisa umetuletea watu wa aina gani kwenye game, au msanii yeyote milango iko wazi kwako?
Msanii yoyote tu mradi awe na talent. Mi napenda sana kitu kipya. Yaani kitu cha tofauti, kitu unique. So kila siku unasikiza kitu kile kile tu.
So napenda vibe ya Zuena, yani ana sound nyingine tofauti sana. Hata hiyo ngoma ambayo
We, hivi ni Zuena huyu tunayemzungumzia ile ngoma ile?
yes.
Wewe unaipenda ile?
Yeah, ni ngoma kali, lakini mi nazungumzia project ambazo nimeanza kufanya naye mimi.
We baba we. We baba we.
Listen to me, nazungumzia project ambazo nimeanza kufanya naye mimi. Yes, so ni project kali na ni serious project.
We mtu gani ambaye unamwambia ukweli? Yaani mtu gani kwenye maisha yako ndio unamwambia ukweli kwamba this is not, this is yes.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, imradi tu ukipambana, bidii, nidhamu na kila kitu, si ndio? So mi naamini katika anachokifanya. So mi mtu yoyote namwambia ukweli.
So ile ngoma ni kali. Sasa hivi tumeingia Grammy as Bongo Flava. Do you think we can go with Zuena's song?
Yes, we can.
Be real.
Yes, we can. Kwa ngoma ambazo mi nazijua na ambazo nimefanya naye.
Hii tunayojua sisi. Unazozijua wewe achana nazo.
Aha, sasa kila kitu kina mwanzo. Umeona eh? So tusimjudge sana hapo alipoanzia. Tunataka tumpe support.
Mwambie kila kitu kina mwanzo.
Man, this man right here.
Lakini amefanya vizuri, hakuwa hajajitahidi. Nikuulize hata na wewe. Sema jitahidi jamaa.
Sasa mimi najua, mimi kazi yangu kuuliza maswali tena.
Okay, fine. Ni project nzuri, nimeiona, nimependa, ameonyesha, amejitahidi. Unajua uthubutu ndo kila kitu. So hawezi tena kufanya kama hicho alichokifanya, simaanishi kwamba ni kibaya, no.
I understand unaposema amejitahidi kwa sababu hata Godfather kwenye producers kwa upande wenu nyie, namzungumzia P-Funk Majani, alimchukua Harmorapa, which is kila mtu alicheka, lakini yeye akasema na rap katuni, si ndio?
Yeah. Yes.
So Zuena na nini?
Yeah, you have a point. Ana talent kubwa sana. Not cartoon.
Kuzidi hizo za huyo mtu mfupi.
Mtu mfupi Harmorapa.
Yeah.
Huyo kuzidi. Mimi tofauti naye.
Oh yeah?
Yeah, tofauti.
Umekuwa kwa kipindi kifupi sana kwenye mzunguko huu wa trend niseme, baada ya kufanya kazi na Diamond, lakini pia umekuwa na wapenzi zaidi ya wawili kipindi hicho tu kifupi. Nini unazingatia wewe kupata mpenzi mpya Zuena?
Kupata mpenzi mpya. Na hilo jambo ambalo liko yani, unajua vitu vya nyuma ya pazia sana kuvijaji. Ila soon tu nitazingatia, mtaviona hapo mbele.
Oh yeah.
Ila kwa sasa mpenzi wangu mimi siwezi kumtangaza.
Si yule unayeshinda unampost.
Nimesema tu hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo viko nyuma, ila sitaki kuongelea sana, ila sio nini nazingatia kama mbona ni mpenzi zaidi ya wawili, ila ni mtu ambaye niko na mtu mmoja tu huyo ambaye yupo, sina zaidi ya hapo.
Okay. Au anakulipa kwa ajili ya kufanya kiki?
No, hamna no kiki.
No, kama hiyo ni biashara unayofanya, you can link up with people out there.
No. No, no, sio biashara.
No. Nasema biashara kwa maana ya unanilipa pesa, tunatangaza tu kama tuko kwenye mahusiano. Diva aliwahi kuweka wazi kwamba zamani wasanii walikuwa wanamlipa waseme wana date naye, lakini hajawahi kudate nao.
Ikitokea hivyo utakuja kuelezekeka baadaye, lakini hiyo kitu hamna.
Umekuwa sana kiakili. Tumzungumzie Lukamba. Wewe na Lukamba sasa hivi mkoje?
Lukamba ni mshikaji wangu sana.
Aya.
Yeah.
So Mwarabu wako tena.
No, zile ilikuwa unajua kama mnafanya, ilikuwa kazi yake anataka atoe video yake.
Okay.
Kwa alishaachia kazi yake, kwa aliniita pale, aliniita tufanye challenge ya kazi yake. Kwa nimefanya naye Lukamba rafiki yangu sana.
Alikulipa?
Yeah, mshikaji wangu yule, hamna.
Kwa mlifanya kishikaji.
Yeah, kishikaji tu. Tunajua mnaweza kusapotiana kwa vitu, baba mimi sina kitu, wala kama sielewi nini hapo nini anakutumia hata mpunga nini hivyo, tunaishi hivyo kirafiki sana.
Sasa hivi wewe ni msanii, I'm afraid to say that natakiwa nikuulize challenge za game ya Bongo Flava. Am I right kukuuliza hivyo?
Yeah, ni sawa ila game ya Bongo Flava. So mi naona mziki wa Bongo Flava uko poa sana. Ila inatakiwa ukaze sana pia. Hamna kitu ambacho ni rahisi. Ila mi nilipenda Bongo Flava. Unajua kuna wanaimba gospel na Bongo Flava. Watu wanaimba Bongo Flava ni watu ambao wana ushirikiano sana. Wanasapotiana sana.
Okay.
Ya kuliko hata hizi nyimbo za injili. Mi ni Mkristo.
Good for you.
Ya mzuri sana lakini nimependa sana Bongo Flava wanaofanya, wanajua kusapotiana. Pia kuna mambo magumu sana yapo. Kunatakiwa kuvumilia kwenye muziki. So sio kila mtu anaona ni rahisi tu. Naomba support nisaidie sio nini. Sio kitu rahisi kufika hapo nilipofika, sio rahisi.
Ushakutana na comment mbovu sana baada ya kutoa ngoma yako? Yaani ukasema, man, hizi comment gani tena?
Yeah.
Mimi msanii jamani, nipokee.
Nyingi sana.
Comment gani hiyo iliyokuumiza?
Yaani tena sasa. Kwa nini umekuja kwenye muziki? Si ungetulia huko kwenye video vixen?
Sasa hiyo ngumu, wewe naye hujawahi semwa wewe?
Unaimba, unaimbaje? Unaimba kitu gani? Yaani mambo mengi, hamna ile
Hayo ya kawaida, niambie ile ngumu. Yaani mimi nataka ngumu, hiyo kawaida na Zuwena.
mimi kwangu.
Kwa hiyo hiyo kwako ndo ngumu.
Mtu sana kupigia simu sasa ni mtu yani kama unaona mshikaji. Wewe kuimba utaimba wewe, unaimba kitu gani sasa? Si utulie huko. Sasa mimi kwangu naona kama ananisanifu hivi. Sasa mimi tena nitaka nifanye ngoma ile niache ile. Lakini sasa wakanipa hasira, akasema nimtafuta sikia, ai awesome. Patikana wapi huyu mwamba? Alafu nasikia kwenye ngoma zile za wasanii wale wakubwa wakubwa washatoka wao wakubwa. Ila nashukuru Mungu nikampata sasa nataka nifanye vitu sasa ili watu wanasema siwezi, waone nafanya kitu gani cha maana. Ila nashukuru Mungu kutana na watu wengi wananisupport pia kutokana na kutana na mshikaji hapa Awesome. Kwa hiyo watu wao wanasema siwezi. Sasa nataka nionyeshe kama naweza kwa uwezo wa Mungu na mimi nitafika ninapotaka kufika.
By the way, hii sijui kama nakurudisha nyuma sana, ila tangu itokee sijawahi kukutana na wewe. Meneja wako Travis wa zamani, achana na huyu mpya. Alilalamika kwamba ulimbadilikia, simu zake ukawa upokei. Vitu vingi aliongea. Fame ni kama ilikulevya hivi. Hiyo ilitokeaje? Ilikuwaje Zuwena?
No, mimi sikumbadilikia ila labda tu sijai kukiongelea hicho kitu, nilikuwa sipendi kuongelea kumpa mtu kitu kumpeleka mjini. Ili nimpeleke mtu mjini bila sababu za msingi. Ila saizi ni mshikaji wangu sana.
Makasiriko sasa. Okay.
Ni mshikaji wangu. Ila unajua ilikuwa hivi, mimi nilikuwa siku tunaongea ongea naye bwana kuna interview si wapi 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 nini? Tunaenda tunafanya interview tunarudi. Sometimes watu wa interview walikuwa wanatoa hela. Sina shilingi ngapi?
Hey, I remember last day tumekutafuta ukasema we have to pay.
Sasa nilikuwa sio mimi sasa, acha niwachane sasa ukweli sasa. Mimi sijaomba mtu wa interview hela. Hata leo umenipigia simu asubuhi. Nikwambia nitumie nauli.
No.
Sijakwambia hata nauli nitumie. Sasa ndio ujue mimi sijai kuomba mtu yoyote wa interview hela. Nipatie hela nifanye interview. Kwa yeye ndio kwa akipiga simu hadi anaenda ma DM huku kina Ramata, anaomba omba kazi. Mimi nitoka kwa Diamond sasa na nyota ile ambayo imewaka moja kwa moja. Sasa ananiombea kazi kwa Lamata, siu nini, msaidieni.
Kwani wewe hutaki kazi?
Sasa msaidieni, yani anaomba sema anaomba saa nyingine kazi kwa watu. Lakini kile kitu mwisho wa siku kuja kuona zile message kwangu zilikuwa mara alikuwa asimamia account yangu anasimamia yeye. Sasa utakuta sometime kile kitu kinaniharibia mimi.
He told me that.
Unaona? Kama ma interview haya. Kuna sehemu nyingine ile aliombaga wataka interview na mimi akamwambia mnataka pesa. Na bei gani, akatajia hela kubwa, mpaka leo mimi watu wakawa wamenichukia. Kumbe sio mimi. Kwa hiyo vitu vingi alifanya, lakini mimi nikaona tu ni mtu ambaye ni mshikaji, nitasapotiana. Hasa kwa siku ambayo mimi sikuwa poa, nienda kutembea kwa mtu ambaye tu ni rafiki yake, yeye nilikuwa na mdada alituita bana njoo kuna kazi nataka tufanye, nilikuwa nimeenda, nikamwambia naenda sehemu fulani. Ah poa basi nenda. Ikafika kesho yake sikuongea naye kwenye simu. Kwa nilikuwa sijampigia simu siku moja. Siku ya pili akaona huyu vipi? Mara shangaa tu yuko kwa waandishi wa habari. Sasa sija mimi kaenda mwenyewe kwenda kufanya interview kwa nataka ninunulie gari, sio fanye nini.
Umeanza kwenda mwenyewe? Yeah, aliniambia hiyo pia.
Ila mimi yeye ndo alienda kule bila hata kunipigia simu. So mbona wewe upo kimya, siku mbili hujanipigia simu na tatizo gani? Kwa hiyo akaona kama mimi nimefanya nini?
Umempoteza.
Nimemkataa, nimempotezea, lakini mimi siwezi kumpotezea mtu ambaye amenisupport. Siwezi. Ila mwenyewe ndo alijitoa yeye mwenyewe kwangu.
Okay.
Ya, kwa kuwa namba ma interview watu wanaomba tafuta hela sijui nini hivyo, lakini mimi Travis ni mshikaji wangu sana mpaka kesho. Ya, unajua kuna mambo tu mnakoseana kibinadamu inatokea mistake.
So sasa hivi mko sawa.
Ya, tuko sawa sana.
Zuwena, sasa hivi ushakuwa msanii official. Kuna watu kama kina Gigy Money. Actually Gigy Money ni kama ndo alianza kuwa vixen alafu akahamia kwenye muziki. Kuna watu akina Amber Lulu, akina Official Nai, wote wametoka huko wakahamia huku. Bad luck ni kwamba wote waliambiwa maneno mabaya wakati wanaanza muziki, lakini Amber Lulu ni msanii mzuri sana as you can see. Gigy Money pia sasa hivi kashajipata, unaona? Ukiwaona watu kama hao ambao wanafanya kitu kama cha kwako, walianza kwa kubezwa, sasa hivi wako pale walipo. Unapata picha gani wewe na muziki wako?
Ya, inanipa ujasiri sana nikiona kama Gigy Money, Amber Lulu walitoka kama nilivyotoka mimi na mpaka wamefika hapo walipofikia leo. Kwa hiyo ile inanipa nguvu sana mimi ya kufanya kitu changu kwa kufanya kwa ujasiri. Kwa maana mtu akiongea unaona kama anapiga mikelele yani. Kwa hata siwasikilizi. Kama mimi ndugu zangu wananisupport, wajue nini nafanya. Sasa wewe hata sio ndugu ukiniambia hivyo afu katika 100 ni kunakuwa watu wawili mnanisaidia kitu gani?
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kuwa naomba Mungu bado na Mungu ananilinda, so niko na watu ambao wananisupport. Kwa hiyo naamini nitafika ninapotaka kufika. Ila nawapa hongera sana kina Gigy Money wote waliotangulia. Mungu azidi kuwalinda.
Wanafanya kitu kizuri sana, so nakubali wanachokifanya.
Nani unamkubali zaidi kati yao watatu? Nimekutajia watatu. Unayemkubali zaidi since wao wameanzia huko kama wewe Vixen, sasa hivi wanaimba.
Gigi.
Gigi.
Yeah.
Why Gigi?
Ah, basi nakubali, anajiamini sana Gigi, mtu ambaye anajiamini kama mimi ninavyojiamini.
Haya.
Yeah.
Wape tambo. Wewe mwanamuziki sasa hivi wamekukataa mwanzoni, kama wanakukataa hivi au wanakuchukulia kama unafanya ukatuni.
Yeah.
Waambie sasa hivi watu wanakutazama, wanakusikiliza. Nini unacha kuambia kuhusiana na muziki wako, maisha yako mwenyewe and everything?
Yeah, mimi nachowaambia wanaonifuatilia kwa mimi nawapenda sana, so wasubiri kitu kizuri kutoka kwangu na mimi ndio watanisupport pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu awalinde ili waone nini nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Before nimalizane na wewe, acha nimalizane na Awesome, au vipi? Awesome, chochote watu wamekumiss, it's been a while, though unafanya kazi zako na nini.
Yeah.
Wamekumiss chochote bana?
Ni kweli imekuwa muda mrefu lakini watu hawajasikia tu ile tag ya Ayo Awesome, ile nilistop kidogo kuitumia.
Okay.
Na sign inaitwa NMS. Imekuwa ikisikika kwenye kazi nyingi tu za kina
Hiyo inapitaje?
NMS, NMS Nightmare.
Yaani unahitaji hivyo tu kwa sababu ile si awesome.
Yes, imekaa cool sana, imekaa cool sana NMS, yani sound fulani hivi. So imesikika kwenye nyimbo nyingi nyingi tu za kina Chino, sijui kina Big Y, Salaam Alaikum Stars, zote ni kazi zangu.
Ah, zile ni zako kumbe.
Yeah, ni ngoma zangu.
Wow, hongera sana.
Yes. So nilibadilisha tu tag na nini. Maana that time nilikuwa niko kwa Nay na sasa after kutoka sikufanyaga interview, that why ikawa so nikasema nitakuja nitaongea, lakini
Hivi mlikosana? I'm just asking.
biashara tu, biashara hapa na pale, lakini tuko sawa na hata kazi zake nimekuwa nikimmalizia ya.
Ah, okay. But sasa hivi mko sawa. Eh, nimeona.
Ila kwa Zuu sasa kutaka kujua kwamba yuko serious na mimi naamini anachokifanya, hiyo ngoma ambayo tutatoa ni ameimba na mimi. So what kama mimi simuamini yeye, namuamini sana.
Fine. What's wrong with that? Okay.
So watu wakitaka kujua kwamba Zuena this time yuko serious, hata hii project ambayo tunaenda kuirelease soon ni amefanya, amecollaborate na mimi. Yo, so yuko serious sana, watu wasichukulie tu kwamba anatafuta kiki au anatafuta mwendelezo au sijui nini na nini.
Oh yeah.
No, watu wasi wanajudge tu vitu yani wanavyofikiria wao, wampe support.
Yeah.
Yes, hivyo.
Okay. So umewekeza pesa sasa hivi.
Nimewekeza pesa, nimewekeza time, nimewekeza energy, feelings.
Feeling.
Yeah.
Hadi feeling.
Feelings za kazi na kila kitu, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Awesome. Thank you so much, bro.
Thank you.
Zuena, sijui nikwambiaje ila tattoo mpya na nini, tutategemea tattoo nyingine ya Diamond.
Yeah.
Hivi ile ya Diamond iko wapi?
Yaani nataka nichafue ni kama shetani fulani hivi.
Lucifer.
Yeah, Lucifer.
Yeah.
Ile tattoo ya Diamond iko wapi?
Ndio.
Mm. Okay.
Yeah.
I've never saw that.
Una afu anavyoteleza unyama fulani.
Yeah. Hii ndo ya shilingi ngapi?
Oh, nafikiri kama unamshikashika Diamond 2 million.
That's weird.
Yeah, naona lala naye tu hapa Diamond, so yeah.
Ah, okay. Hivi aliiona hii?
Yeah, aliona aliposti pia.
Aka respond kwako ukamwambia nini?
So alishukuru sana kwanza, akasema yaani hakutegemea kama vile nitafanya kitu kama hichi.
Like alikupigia simu au?
Yes. Na nilifanya interview pia Wasafi.
Ah. Una namba yake? Unisaidia.
Na Diamond. Oya nini?
Interview au?
Interview. Okay, ndio nitakupatia.
Wow, that's my girl.
Yeah, okay.
Zuena, wanakupata vipi mitandaoni na nini then nimalizane nawe?
Ya kiingia Instagram, so pale kuna namba yangu, andika tu Zuu Platinum.
Hamna underscore, hamna chochote?
No underscore, hivyo kavu kavu hivyo hivyo.
Oh yeah.
Yeah. Hapo watanicheki hapo kwa ajili ya kazi. So mambo ya misaada, misaada jamani.
Wanakuombaga misaada?
Anasema tu.
Ah, okay.
Kazi, tufanye kazi, leta hela mezani, tutaongea saa hizi, lakini niko na uongozi wangu. Ile namba ya simu inapatikana hapo, akiingia DM yangu Instagram, kutoka namba ya simu ataongea na meneja wangu.
Kwenye biography pale.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo michongo kwa ajili ya kazi tu, si kwa mambo mengine.
Taki wanaume.
Wanaume pana.
Taki kuolewa wewe.
Ni naye.
Ah, okay.
Yani naye.
Awesome.
No.
Mwanaume wa kufanyia kazi za muziki.
Ni producer. Yeah, music. So kwa hiyo mambo ya mapenzi, natafuta pesa kwanza, mapenzi ni yapo tu, ila tafuta hela, mimi niko na mtoto, kwa hiyo lazima nitafute hela kwa haraka, nipate hela mwanangu aishi maisha mazuri.
Okay.
Hata kama kesho sipo duniani nimeondoka zangu niko huko hela nani wapi, lakini mwanangu aishi vizuri.
My girl, thank you so much for coming. Asante sana sana sana.
Thank you.
Yo guys, nilikuwa na Zuwena as you can see, sasa hivi ni mwanamuziki, so mkiwa na show zenu mnataka kuandaa mapromota, msanii huyo hapo ana ngoma yake, mkiridhika nayo basi mnamwita kwenye show au vipi bana? Mimi leo kwenye E-Talk nilikuwa na Awesome Lucifer pamoja na Zuwena, mtoto fulani hivi anaitwa Rachel. Nilikuwa nao hapa. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry and just like that I'm done.